Zaidi ni kuhusiana na yanayoendelea Uturuki huko kwenye kambi ya Simba Sports Club. So mambo vipi?
Mambo mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, shwari kabisa kama ulivyotuona, tuko salama, tuko na afya njema.
Shwari. Mashabiki wa Simba mitandaoni kimuhemuhe wanaelekea kwenye mashindano Ngao ya Jamii, lakini pia siku ya Simba Day kuna uwezekano wakamkosa mlinda mlango Jefferson ambaye ametambulishwa juzi tu na ametoka kwenye kikosi. Umezipokea hizi habari na una nini la kuzungumzia?
Kwanza ni taarifa ambazo kiukweli lazima nikiri kwamba na mimi nimeziona kwenye mitandao, kila mmoja akitoa tafakuri yake jinsi ambavyo alivyosikia kuhusu goalkeeper. Lakini ukweli niseme tu, sisi tuko Tanzania, lakini timu iko pre-season Uturuki. Kwa hiyo yanayotokea Uturuki ni mambo ambayo yanahitajika kutokea kuelezwa na Simba Sports. Bahati mbaya, bahati nzuri, Simba na vyombo vyao vya habari, lakini hakuna taarifa yote ambayo ilitoka kutoka Uturuki juu ya goalkeeper. Maneno yamekuwa mengi sana. Kwa hiyo niseme tu, endapo ikawa kweli hizi taarifa, kwanza cha ajabu hakuna kwenye football. Ni jambo la kawaida mnapokwenda pre-season, baadhi ya wachezaji kuumia ni kitu ambacho kinatokea kwenye football. Nitoe mfano mdogo tu. Azam juzi amempoteza beki wao yule, amevunjika mkono, nafikiri kwamba anaweza kukaa muda mrefu nje. Kwa hiyo Azam wao kama wataona hakuna sababu ya kuweza kwamba kutafuta mtu mwingine juu ya ile position, wanaweza wakabaki kama Azam. Lakini Simba Sports endapo ikawa kweli kwamba Simba wakiona kwamba kuna sababu yoyote ya msingi ya kuweza kutafuta goalkeeper mwingine, anaweza kutafuta. Lakini kwangu tu nikiri kwamba nimeliona kwenye mitandao, lakini sijaona taarifa official kutoka kwa Simba Sports. Lakini hata kana kwamba nikiona ni taarifa official, kwangu itakuwa na pressure kubwa, kwa sababu najua ndio taratibu ya football ilivyo. Mnapokwenda kwenye pre-season, maana yake mnakwenda kufanya mazoezi, mnakwenda kutengeneza msingi ambao unaelekea kupelekea katika ligi ambayo mbele inafanyaje, inayokuja. Kwa hiyo ikatokea mchezaji kuumia, mi kwangu ni kitu cha kawaida tu.
Lakini story nyingine ambayo mashabiki wa Simba ni kama inawapa ukakasi kuelekea Simba Day, kuna story inasema kwamba tarehe 6 Young Africans watamtambulisha CEO mpya Barbara Gonzalez ambaye amewahi kazi kwenye klabu yenu ya Simba. Ikitokea hivyo, watu wanasema kama inaenda kuharibu tamasha lenu, kuwashikisha kwenye kuwatoa kwenye reli kwenye tamasha lenu. Unaizungumzia kuelekea kwenye tamasha lenu, je, inaweza kwenda kuwatoa kwenye reli? Lakini pia Barbara kwenda Yanga ni sawa?
Kwanza niseme swala la kusema kwamba Dar es Salaam Africans tarehe 6 watamtangaza Barbara, mi kwangu hawezi likanistua. Leo Barbara hana kazi. Kwanza wakimwajiri kumpa kazi itakuwa jambo jema, kwa sababu pia ana familia anamtegemea. Anaamini kwamba kufanya kazi kwake ndio kutapelekea familia yake fanyeje iishi. Lakini kwa nini tunazungumza Barbara tuseme kwamba kupewa kazi kwake Yanga kunaweza kukateleka mtafaruku Simba? Kuna mtu anaitwa Senzo kwenye nchi hii alikuwepo. Senzo Yanga walimchukua aliyakuwa Senzo akiwa mtendaji wa Simba. Si umeona vizuri? Kwa hiyo kama Senzo alimchukua kutikisa wakati huo Senzo mtendaji wa Simba, vipi leo tutikisike mtu ambaye si mtendaji wa Simba, ambaye aliwahi tu kuwa mtendaji wa Simba? Kwa hiyo kwangu niseme tu, haijawahi kutokea na wala haitatokea katika dunia hii. Simba walipopanga jambo lao, aje mtu mwingine aweze kusema kwamba kutengeneza kitu jambo la Simba lisiende. Niliwahi kusema jana na nitaendelea kusema, kibegi cha 1000 15,000 kwenye nchi kilikuwa bora kuliko wachezaji waliosajiliwa zaidi ya milioni 80. Kwa sababu napenda kusema kwamba sisi Simba tuna watu mamasta, watu ambao kutengeneza mipango ya kujua kwamba hapa tunahitaji kwenda na nini. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba, wasiwe na wasiwasi, wasiwe na pressure. Simba ipo na itaendelea kuwepo, na Simba Day siku ya tarehe 6 kitawaka katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Mnaenda kucheza na Power Dynamos ya kutokea Zambia, lakini pia kuna asilimia kubwa mkacheza nao kwenye kuqualify group stage ya CAF Champions League. Hamuoni tutaenda kuona, tutashindwa kuona ubora wa wachezaji kwa sababu kila mwalimu atakuwa anaficha mbinu zake kwa kumhofia mwenzie?
Unajua siku zote naamini football kama maisha ya mwanadamu, ya kulala kuamka, ya kwenda vizuri na kwenda vibaya. Ninachoamini kwamba Simba tuna technical bench nzuri, tuna watu ambao wana experience kubwa na wana uwezo mkubwa katika football. Kwa hiyo kukutana kwetu sisi na Power Dynamo kwa mchezo wa Simba Day, alafu ikiwezekana inaweza tukakutana labda klabu bingwa barani Afrika, si ndio? Kwetu haitakuwa na athari yoyote, isipokuwa naweza kusema kwamba inawezekana ikawa mechi rahisi au inawezekana kwa mechi ngumu. Lakini ukiniuliza kama Kisugu, siku zote napenda mechi ngumu ili mradi football iweze kutembea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Niwaambie tu wana Simba, tunakwenda katika tamasha, maana yake tunakwenda kwenye sikukuu, si ndio? Hatuwezi kwenda kuingia total kwa sababu tunajua athari ya mechi hizi ni nini, kwa sababu kwamba ukiangalia mbele tuna mechi kubwa zaidi zinazokuja kuliko hizo. Kwa hiyo niwaambie tu, kukutana na Power Dynamo hakupelekei kutupa hofu katika mechi ambayo endapo tukukutana kwenye klabu bingwa. Na naamini kupitia Robertinho, mechi Ya Simba Day itakuwa na approach yake na mechi ya klabu bingwa barani Afrika inakuwa na approach yake. Na hizi mechi mbili ukizipima uzito wake utakuta tofauti, japokuwa wanacheza watu 11.
Tuzungumze kuhusiana na mshambuliaji alioletwa Yanga, Konikoni. Umemwona, unaona ni mchezaji sahihi kwenda kuvaa viatu vya Fiston Mayele?
Mimi nafikiri hili swali Yanga ndio anaweza kulijibu vizuri kuliko mimi, kwa sababu siku zote Simba na Yanga ni watani na mara nyingi tunapenda kuwazungumzia watani wetu. Niseme tu tunakwenda kushiriki mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Safari ngumu, ni safari inahitaji watu majasiri sana. Ningeomba sana Yanga wajaribu kufanya registration ya ukweli ili safari hii tunayokwenda kila mmoja alete mafanikio kwenye nchi. Tulikwenda nao mwaka jana klabu bingwa, wakaishia njiani, wakakimbia, wakaenda kwenye kombe la Rudha lile, wakafanikiwa kwa ujanja ujanja. Niwaambie tu mtazamo wangu ni kuangalia Dar es Salaam Young Africans. Baada ya kupiga hatua 4 mbele, wamepiga hatua 8 nyuma. Unapozungumzia Fiston Kalala Mayele, ni mshambuliaji ambaye amekuja kuleta kitu kikubwa sana kwenye Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo kama anaondoka kiutaratibu kwenye football na timu ambayo inahitaji kupiga hatua, maana yake unahitajika kumleta mtu zaidi ya Fiston Kalala Mayele. Lakini sijui wenyewe wamefikiria, wenyewe wameona wamemchukua huyu Mgana atawafaa, otherwise kikubwa wao wenyewe wajisupport tu.
Dondosha comment ya jezi namba 20 ambayo imeenda kwa Shemaloni. Tulisikia hivi na sasa hivi tunaona mambo mengine.
No comment.
Lakini unatamani kumwaga Mkude.
No comment.
Lakini Simba Day iko ratiba kumwaga Mkude.
Mimi nafikiri ya Simba Day sio wa Simba amelizungumza Kajuna. Amelizungumza vizuri, ametoa taarifa vizuri kwamba sisi kama Simba kwa heshima Jonas Gerald Mkude Nungunungu kwa kutumikia klabu yetu kwa miaka 13 kwa uadilifu mkubwa, tutampelekea mwaliko wa Simba Day. Amekuja, hakuja, hilo litabaki jukumu lake. Hivi ndo mazungumzo ambayo ya CEO aliyezungumza. Kwa hiyo CEO anapokwenda kulizungumza swala la Jonas Mkude, mimi kama mshabiki mwanachama wa klabu ya Simba sina sababu ya kutia A wala B katika hilo.
Lakini unaona kabisa Yanga watajibu kumruhusu Mkude kutoka Victown aje Benjamin Mkapa.
Sifikiri hilo, kwa sababu unapozungumzia Yanga unazungumzia klabu ya kishamba sana. Unazungumzia klabu ambayo inaona kama mpira ni uadui. Lakini sisi tunaamini watu wa Simba mpira si uadui. Simba na Yanga zitengenezwa kwa ajili ya kutengeneza umoja wa Simba na Yanga na mambo mengine yaweze kufanyaje? Yaende. Lakini wenzetu wametoka huko. Niseme tu, niwaombe tu Dar es Salaam Young Africans, Mkude kuja katika tamasha la Simba hakuna kitu ambacho atakachopungua wala hakuna kitu ambacho atakachokiongeza. Kwa hiyo niseme tu, amekuja sawa, hakuja sawa.
Nataka nirudi kwenye swali la namna ambavyo mnaelekea wiki yenu tarehe 6. Kuna watu ameuliza Ali mzuri kwamba Babra hivi na vile. Babra ndo alimuondoa Manara akiwa Simba. Unafikiri Babra ataweza kukaa sehemu moja na Manara kama kweli itatokea akaelekea kwa watani zenu?
Unajua Waswahili wana msemo mmoja, wanasema usidharau chakula unachokula kwa sababu njaa inaweza kurudi muda wote. Tafuteni Manara anaweza akajibu vizuri hili swali kuliko mimi kulijibu.
Juma Mgunda amehamisha majukumu sasa hivi, amepewa nafasi ya mkurugenzi wa ufundi. Ameondolewa kwenye timu moja kwa moja. Yalizungumzwa mengi. Nafasi hii unafikiri ni sahihi kwake kwa Juma Mgunda?
Ni sahihi sana. Ni sahihi sana kwa sababu Juma Ramadhani Mgunda amepewa ukurugenzi wa kuzisimamia Simba Sports. Maana yake unapozungumzia Simba Sports, unazungumzia timu ya wakubwa, unazungumzia under 20, unazungumzia under 17, unazungumzia timu ya kina mama. Msingi sahihi wa Simba Sports unatengenezwa na watoto. Unapompa ukurugenzi wa ufundi, maana yake yeye ndo ana dhamana kubwa kwenye Simba Sports kuhusiana na mambo ya football. Kwangu binafsi, Juma Ramadhani Mgunda, Guardiola mnene, naamini kwamba amekwenda kuongezewa kitu kikubwa kwenye football yetu. Juma Ramadhani Mgunda ajue dhamana aliyopewa ni kubwa sana kwenda kuitengenezea msingi au foundation Simba Sports. Kwa hiyo kwangu nimpongeze sana Juma Mgunda na nimwambie na majukumu makubwa sana, ende akatulize kichwa na muamini na imani atafikisha Simba ambapo kila mmoja anatamani kuiona kufika.
Baba, mimi napenda baba, nataka.
Hao ni watu wa disco, ni watu wa show. Waje katika uwanja wa Benjamin Mkapa, waje kuangalia watu wa bolo.
Waje kuangalia bori linatembea. Hatujawaleta mtu anakuja kuimba baba mimi nataka maharage, baba mimi nataka karanga, baba mimi nataka njugu. Waje kuangalia football entertainment inavyochezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Waje kuangalia wachezaji ambao wenye quality kubwa mwakani ikiwezekana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akitufikisha. Waandishi mtakuwa mashuhuda. Tunakwenda katika uwanja wa Airport Terminal 3 kwenda kuipokea Simba Sports ikirudi na kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa sababu gani? Nasema kwa sababu tuna quality ya wachezaji, hatukuwaleta wacheza disco, hatuwaleta kula kababu, hatukuwaleta baba umemuona ile ndege yangu. Hayo hakuna kweli.
Hongera.
Asante sana.